Tukiwa katikati ya kampeni ambazo zinaendelea nchini, wagombea wa vyama mbalimbali nchini wameendelea kujinadi na kuzinadi ilani za vyama vyao. Sasa kumekuwa na mtazamo ambao umeletwa na askofu wa kanisa la Kiinjili na la Kilutheri KKKT Dayosisi ya Karagwe mkoani Kagera, Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza, ambaye namnukuu alichokiandika. Nyufa zetu hizi hapa. Mwaka 1995 uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi, baba wa taifa alitusaidia kwa kutengeneza ilani ya taifa. Alitumia neno nyufa kutengeneza ajenda ya kitaifa. Nyufa hazikuwa vitu bali maswala. Hakusema hatuna madaraja, madarasa, viwanda, matundu ya vyoo, reli, ndege, vitanda vya 6 kwa 6 wala mishahara. Yeye alitaja rushwa, udini, ukabila, muungano na huduma za jamii kwa watu wanyonge. Tunapoelekea siku ya kupiga kura, nimesikiliza ilani na ahadi za wagombea wote wamekazana na vitu. Hakuna anayezungumzia maswala wala tunu. Hii ni kasoro kubwa sana. Watanzania wana shida nyingi zinazotokana na mifumo ya utawala kuliko uhaba wa vitu na miundombinu. Natamani wagombea waseme nyufa hizi kwa sasa. Ya kwanza, hali ya rushwa ni mbaya sana. Tutaondokanaje na rushwa wakati viongozi wetu wamepatikana kwa rushwa? Ya pili, utawala wa sheria ulio dhaifu. Hali inaonyesha matabaka mbele ya sheria. Watendaji wa mifumo ya utoaji haki wana naksi, yani deficit ya uhuru wa binafsi na uhuru wa taasisi zao. Ya tatu, kukosekana kwa uwajibikaji na uwajibishanaji, yani checks and balance. Tangu mwaka 2020 tumerejea chini ya utawala wa chama kimoja. Ya nne, kukosekana kwa ukatiba. Ahadi ya katiba mpya itakayoletwa na chama kimoja haina uwezo wa kuleta ukatiba. Wanaojivunia hii watavunja mpya inayodaiwa. Tano, kuzagaa kwa kukosekana matumaini. Hitaji la mabadiliko linaimbwa katikati ya giza, kukosa matumaini. Hata watuhumiwa wa kutukosesha matumaini hawana matumaini. Ya sita, nafasi ya sekta binafsi katika kutatua tatizo la ajira nchini. Ilani zote zinaahidi kuwa serikali itaongeza ajira. Kinachozuia sasa ni nini? Wanaotaka kuchaguliwa wana mbinu gani ya kukomesha mashindano na kukomoana kati ya serikali na sekta binafsi? Ya saba, kung'atua mamlaka na madaraka. Taifa letu kubwa mno, kuliongoza kutokea Dodoma ni kutengeneza masultani maofisini. Turejeshe madaraka kwa wananchi kwenye serikali za mitaa. Nane. Ya nane, kupunguza kiburi cha vyama vya siasa kwa kuruhusu mgombea huru au binafsi. Watu wenye uwezo na wasafi hawapendi kujihusisha na siasa za vyama. Vyama vimegeuka mkoloni mpya na maabusu ya uhuru wa wanasiasa. Ya tisa, kurejesha ushirika ulio huru. Wakulima wetu ambao ni wengi hawawezi kuondoka kwenye ufukara kwa kutegemea ushirika huu wa kifisadi. Wananyongwa na kufanywa maskini kila siku. Madalali ni matajiri kuliko wakulima wenyewe. Ya 10, maadili ya uongozi. Taifa letu haliwezi kupiga hatua bila kurejesha maadili ya uongozi.
Matabaka halisi ya wakulima na wafanyakazi hayapo tena. Hivi sasa tuna wafanyabiashara na madalali wa uongozi. Ili taifa lipige hatua, viongozi wakubali watafanya kazi hiyo tu. Anamalizia Askofu Lwakalinda BAGONZA, nyufa hizi zikishughulikiwa zina uwezo wa kujenga shule, hospitali, kuleta ubwabwa na mengine. Wagombea tafadhali, acheni mizaa ya kutuahidi pipi, disco, ice cream na pombe za bure. Ilani ni kitu serious. Wagombea wa CCM wajiruhusu au waruhusiwe kuipinga CCM kwa sababu haina mpinzani wa kweli. Vyama vingine ni vilainishi na visaidizi vya kuwezesha wokovu wa CCM. Amemaliza Askofu Kalikawe Lwakalinda BAGONZA, msomi wa falsafa ambaye pia ni mkuu wa kanisa la Kiinjili na la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Karagwe mkoani Kagera, ambapo ameonya na kutofautiana na wagombea ambao wanaendelea kuzinadi sera na ilani za vyama vyao. Unaweza ukatafakari nawe kwamba haya aliyoyatoa kama yanaweza yakalisaidia taifa. Naam, unaweza kuendelea kuifuatilia Junii TV kwa kubonyeza subscribe ili usipitwe na video yote ambayo tunaiposti kwenye mtandao wa kijamii. Asante.